Nimwombe Mheshimiwa Rais, sisi wadau huku tunasaidia hawa watu. Mheshimiwa Rais, tusaidie na sisi wadau tuwe na nguvu, kwa sababu mishale tunayopigwa tunaijua wenyewe. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa Rais atulinde. Niombe Mheshimiwa Rais atulinde wadau. Tunafanya haya kama Watanzania na wazalendo, lakini mishale tunayopigwa ni mikali sana. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa Mheshimiwa Rais na waandishi wa habari muipeleke. Naamini Mheshimiwa Rais ni msikivu. Sisi tunataka kutekeleza kauli yake. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Rais sana atulinde sana sisi wadau, kwa sababu hatuko salama hivyo ambavyo watu wanafikiria. Hatuko salama kwa sababu kuna watu wana maslahi binafsi wanataka wapitie humo. Kwa hiyo tunamuomba sana Mheshimiwa Rais atusaidie kutupa yani angalau kwamba naamini atakapokuja Mbeya atawaunga mkono watu wa bajaji. Namfahamu Mheshimiwa Rais, mzee wangu ana huruma sana. Atawaunga mkono. Sisi tumeanzisha hiki chama na hawa vijana wameanzisha hiki chama ni kwa ajili ya kujisaidia wao, na ni SACCOS ambayo serikali inasimamia iko pale. Kwa naamini SACCOS yenyewe tunaipeleka tena chini ya serikali, zile asilimia 10 zile za watu za vijana za Mheshimiwa Rais alizozitoa ndio zitapita humo sasa. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Rais, sisi wadau ambao tunatoka huko tumekusanya vihela vyetu kidogo hivi, tukitoa vimilioni 2 huku vimilioni 5, watu wanatuona kama tunatisha hivi. Sasa muombe Mheshimiwa Rais atusaidie ulinzi. Tuna shida, tunapigwa mishale sana. Na mimi naongea wazi kabisa, mishale ni mikubwa, na hii mishale iko pande zote, vyama vyote, wala hakuna chama fulani kwamba ni vyama vyote vinapiga mishale. Kwa hiyo naomba sana tusaidie. Sisi tuna malengo tofauti na malengo yao wanaofikiria wao. Sisi tuna malengo ya kuwakomboa wanyonge. Sasa wao wana malengo tofauti, sisi tuna malengo tofauti. Sasa mimi kama mdau wa Mbeya nifikishe ujumbe huu kwa niaba ya wadau. Tusione wadau wengine wakataa kuja, wanaogopa mishale. Mimi nimetoa tu muhanga kupigwa mishale. Kwa hiyo sauti yangu imfikie Mheshimiwa Rais na ombi langu limfikie Mheshimiwa Rais. Naamini kwa mamlaka. Na hapa tushukuru tu mkuu wa mkoa ametusaidia sana, ndugu yetu Amos Makalla. Na hapo labda niseme tu kwa kupitia Mheshimiwa Rais kwamba tunamshukuru mkuu wa mkoa, kiongozi wetu ambaye yeye ndio mwakilishi wa rais. Lakini tunaomba Mheshimiwa Rais tena aendelee kuongeza msukumo kwa wadau ambao ni wazalendo. Hela zetu sisi hazina rushwa, hela zetu sisi hatutumii na mtu, hela zetu sisi hatujachukua popote, hela zetu sisi ni miradi yetu, tunagawa kwamba sadaka hii wafikie moja kwa moja watu kuliko kuanza kuzitawanya tawanya kwa watu ambao hawahusiki.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678477869 au 0715340749 na 065505332232 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitas na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.